Wanafunzi wakamuuliza, wakamwambia Yesu, "Mwalimu, tunaomba utufundishe kusali." Lakini cha kushangaza, Yesu akaanza kuambia, msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Yesu hajawafundisha wanafunzi wake kusali, bali aliwapa kanuni ya kuomba. Hakuna mtu anaweza kukufundisha kuomba, japo kuna watu wanakuambia mnaomba kwa sababu hamjui. Hakuna mtu anayejua kuomba, bali kuna watu wanaozijua kanuni za maombi. Maombi yana kanuni, lakini sio kusema kwamba unajua kuomba. Hakuna mtu anajua kuomba. Unajua kuomba pale tu unapojua kanuni za maombi. Kumbuka, tunapozungumzia maombi hatuoni kitu ambacho wanakifanya Wakristo peke yao, na wapagani na wachawi wanaomba pia. Sasa unawezaje kuniambia Yesu hajawafundisha wanafunzi wake kuomba, bali aliwapa kanuni za maombi? Alianza na neno linalosema Baba yetu. Anazungumzia vitu viwili. Alikuwa anawaambia kitu cha kwanza, unapotaka kufanya jambo lolote lile la rohoni ni lazima ujue vitu viwili. Kitu cha kwanza ni position na kitu cha pili ni direction. Narudia, kitu cha kwanza ni position na kitu cha pili ni direction. Baba yetu, kuna vitu viwili ambavyo vina position tofauti. Mtu wa kwanza ni mwana, yupo kwenye position ya wana, na mtu wa pili yupo kwenye position ya baba. Alitaka kutufundisha kwamba tunapoanza kuomba lazima tujue kwamba tunayemuomba ni baba na anayeomba ni mwana. Ina maana ukiwa kwenye maombi au katika maombi yako unatakiwa kuwa katika position ya wana kabla ya kufanya chochote. Pili, unatakiwa kumweka yule unayemuomba awe katika position ya baba. Ndo anasema Baba yetu uliye mbinguni, anasema Baba yetu. Kitu cha pili, anazungumzia habari ya direction. Katika dunia kuna wababa wengi, katika ulimwengu wa roho kuna wababa wengi, lakini ni nani unayempelekea yale maombi yako? Direction yako inatakiwa kwenda kwa nani? Ndo akasema uliye mbinguni. Ina maana moja kwa moja, hata kama kutakuwa mababa wengi, lakini huyu unayeanza kumpelekea ya maombi ni baba aliye mbinguni, sio baba aliye angani, sio baba aliye duniani, sio baba aliye kuzimu, sio baba baba baba, bali ni baba aliye mbinguni. Kumbuka kuna mababa wengi, kuna baba mzazi, kuna baba wa kambo, kuna baba